Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika sisi wanadamu tumekuwa ni wenye kumkosea sana Allah subhanahu wa ta'ala, na mara nyingi sana kinachotudanganya ni kujisahau na pumzi zetu tunazohema, na sisi tukidhani kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatuoni pale tunapokuwa wenye kumkosea, lakini kumbe sivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuona na anaweza kutufanyia hatua yoyote pale tunapokuwa tunamkosea, lakini kwa huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu anatusubiria, anatupa muda, anatupa nafasi tunapokosa, ili sisi tufanye toba, yeye apate kutusamehe. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lamma qadha Allahu al-khalq, zama Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba viumbe, alipomalisha kuumba vile viumbe, kataba indahu fawqa arshi, aliandika maneno ambayo yamewekwa juu ya arshi yake. Maneno gani hayo? Inna rahmati sabakat ghadhabi, na katika riwaya nyingine inna rahmati taghlibu lghadhabi, yani huruma yangu mimi inashinda hasira zangu. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika neno hili la Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni neno kubwa sana, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliandika neno hili na likahifadhiwa katika arshi yake, kwamba huruma zake Allah zinashinda hasira zake, na hiki ndicho kinachotuhifadhi pale tunapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala na tukawa tumejisahau. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu amejiwekea kwamba huruma zake ni kubwa zaidi ya hasira zake, akatusubiria, akatupa muda ili turudi kwake, ili tufanye toba. Na wakati mwingine pia tukajisahau, tusiitumie fursa hii kwa ajili ya kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake atujalie pale tunapomkosea turudi kwake, tumuombe msamaha na awe mwenye kutusamehe. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.